Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tumewaandalia taarifa tatu za muhimu sana zinazoihusu klabu ya Arsenal. Ya kwanza ni ile ya kombe la ligi, yani Carabao Cup, ambapo Arsenal imepata ushindi wa mabao 5-1 huku ikitumia makinda watano katika mechi hiyo. Wote wana debut, wanachezea Arsenal kwa mara ya kwanza katika mechi ya ushindani. Vile vile tuna taarifa kuhusu namna media, mainstream media na hata social media zilivyopagawa kuhusu Arsenal na kuishutumu katika suala zima la kutumia eti kile wanachokiita mbinu chafu. Hence tuna hashtag hapo chini, DarkArtMyFoot. Tutaelezea ni kwa nini wao ndio wanacheza mchezo mchafu kuharibu jina la Arsenal. Vile vile tutachambua kwa nini timu kubwa kama Manchester City na Tottenham na nyingine nyingi tu zinashindwa kuzuia kona za Arsenal. Arsenal inatumia mbinu gani au utaalamu gani katika kona zake? Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohammed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukiangalia masuala yanayohusu klabu ya Arsenal. Moja kwa moja tuanze na mechi ya Bolton Wanderers na Arsenal, ambapo kama nilivyosema Arsenal imepata ushindi wa mabao 5. Lakini si ushindi ambao ndio kivutio kikubwa katika mechi hii, bali kuna wachezaji vijana wamevunja rekodi. Kwa mfano goalkeeper Jack Potter anakuwa ndio mchezaji anavunja rekodi iliyowekwa na Francesc Fabregas Cesc miaka kadhaa iliyopita na kuwa mchezaji mdogo kuwahi kuchezea Arsenal katika mechi ya ushindani. Tukumbuke, yani akianza tangu mwanzo, rekodi ya kuwa mdogo kabisa kucheza katika mechi ya ushindani inashikiliwa na Ethan nwaneri ambaye mwaka juzi aliingia akiwa na miaka 15 tu na kuchezea Arsenal kwa mara ya kwanza. Hiyo sio rekodi ya Arsenal bali hiyo ni rekodi ya Premier League nzima. Lakini rekodi ya jana ni kwamba Jack Potter ameanza tangu mwanzo, kwa hiyo anakuwa ni mchezaji mdogo kuliko wote kuanza tangu mwanzo katika mechi ya ushindani. Jack Potter ni goalkeeper, umri wake ni miaka 16. Kwa hiyo ame debut akiwa na mdogo kwa miezi kadhaa tu kuliko Cesc Fabregas ambaye naye alidebut akiwa na miaka 16. Kwa nini Jack amecheza jana? Ni kwa sababu Jack Potter, goalkeeper nambari 1 kama tunavyojua ni David Raya ambaye ameumia katika mechi ya Manchester City, na ilikuwa ni sehemu ya dark art katika sehemu ambayo tumeshutumiwa kwa nini David Raya alikaa chini mara mbili. Hatimaye taarifa baada ya mechi ni kwamba David Raya ameumia, lakini wapinzani wa Arsenal walikuwa wanadhani kwamba ule ulikuwa ni udanganyifu. Tutalijadili hilo huko mbele na kulichambua kwa kina kabisa. Goalkeeper wa tatu, goalkeeper wa pili ni Neto ambaye tumemsajili kwa mkopo kutoka Bournemouth. Kwa bahati mbaya raundi iliyopita Bournemouth ilishiriki kwenye League Cup, kwa hiyo Neto alicheza kwenye mechi ile, kwa hiyo yuko cup tied, haruhusiwi kuichezea Arsenal kwenye mashindano ya Carabao, kwa hiyo hatukuweza kumtumia Neto. Baada ya Neto, anayefuatia ni goalkeeper mwenye umri wa miaka 18 tuliyomsajili msimu huu kutoka Ajax Amsterdam, yani Tommy Setford. Tommy Setford ameumia pia. Kwa hiyo Arsenal haikuweza kutumia goalkeeper wake wa kwanza, wa pili au wa tatu. Ndio sababu wakamtumia Jack Potter mwenye umri wa miaka 16. Kwa hiyo tunaona sasa madhara ya kucheza mechi nyingi mfululizo. Matokeo yake goalkeeper amepata majeruhi, lakini hilo sio la mjadala wa leo. Kwa hiyo Jack Potter ameweka rekodi mpya. Wengine walio debut siku ya jana kwenye mechi ya dhidi ya Bolton Wanderers ni pamoja na Josh Nichols mwenye umri wa miaka 18 ambaye alicheza beki wa kulia. Ethan Nwaneri, amini usiamini, hii ndio debut yake ya kuanza tangu mwanzo. Amecheza mechi kadhaa na Arsenal katika mechi za ushindani, Premier League, Champions League ameshacheza, lakini zote amekuwa akiingia dakika kadhaa za mwisho. Champions League amewahi kucheza dakika 25 hivi nadhani.
Kwa hiyo Nwaneri ameanza tangu mwanzo kwa mara ya kwanza. Mwingine ni Lewis Myles Skelly ambaye alicheza beki tatu, naye umri wake pia ni miaka 18. Na mwingine ni Kakuri Maldini. Kakuri Maldini hana uhusiano wote na Maldini wa Italia wa kifamilia, lakini anacheza center back kama Maldini mwenyewe na umri wake naye ni miaka 18. Kwa hiyo hao ndio debutant wa Arsenal katika mechi ya dhidi ya Bolton Wanderers na kupata ushindi wa mabao 5. Kivutio kilikuwa kama Ethan Nwaneri ambaye alipiga bao 2 katika mechi ile, na wengi wanaamini huu ni msimu, including myself, pamoja na mimi naamini kwamba huu ni msimu wa Nwaneri kung'ara, lakini tuangalie mambo yatakavyokwenda. Kwa hiyo mechi haikuwa ngumu na ilikuwa too one-sided. Arsenal hawakupata challenge kubwa kutoka kwa Bolton Wanderers katika mechi ile. Katika mechi ijayo ya Carabao Cup ambapo Arsenal itakutana na Preston North End. Kwa hiyo ya Championship haitakuwa mechi rahisi sana, lakini huwezi kulinganisha na kucheza na timu za Premier League. Kwa hiyo hiyo ndio hali katika swala zima la Carabao Cup. Sasa tuzungumzie swala zima ambalo nimeliita kupagawa kwa media, hasa hapa nchini Uingereza, kuanzia mainstream media mpaka media hizi ndogo ndogo, yani social media. Media mbalimbali kubwa kabisa kama vile BBC, Sky na wengineo wengi tofauti wamekuwa wanajadili swala zima la kuonyesha kwamba Arsenal wanatumia mbinu chafu katika mechi dhidi ya Manchester City na hata mechi nyingine nyingine. Zimethubutu media kadhaa kutengeneza mpaka takwimu za kuonyesha namna ambavyo Arsenal inatumia mbinu chafu, mojawapo ikiwa ni kupoteza muda katika upigaji wa kona, katika kurusha. Ya pili ni kujiangusha wanapoumia na kuchukua muda mrefu kunyanyuka ili muda upotee, na nyingine mimi hata sizifahamu, lakini kiujumla Arsenal imekuwa branded ni dark art team. Sasa je, kuna ukweli ndani yake? Na sababu ya kuleta mjadala huu ni namna walivyoizuia Manchester City. Kwanza tuanze tuliangalie hili katika context ya Manchester City. Je, Arsenal kweli wametumia mbinu chafu, na mbinu chafu zenyewe ni zipi? Mbinu ya kwanza ni kujiangusha kwa wachezaji. Wachezaji waliokaa chini kwa sababu ya kujisikia maumivu, labda cramp au muscles au maumivu ya aina yote, ni Riccardo Calafiori. Mara baada ya kukaa chini kwa sababu alipata cramp, Arsenal walimtoa. Mchezaji wa pili ambaye naye pia alipata cramp ni beki wa kulia ambaye ni Timber. Mara baada ya kukaa chini alitolewa. Sasa hiyo ni mbinu chafu kivipi? Lakini si hivyo tu, mwingine alikaa chini mara mbili ni goalkeeper wa Arsenal, ambapo mara ya kwanza inaonekana alijisikia maumivu sijui ya aina gani, akatibiwa muda kadhaa na kurudi. Lakini mara ya pili hata mimi naamini alikuwa na sababu ya kimbinu ya kukaa chini. Kilichotokea ni hichi, na hapa tutazungumzia pia referee. Kilichotokea ni kwamba mchezaji Lewis Myles Skelly alinyanyuka na kuanza kufanya warm up, yani kujitayarisha kama kwamba anajitayarisha kuingia, lakini alifanya warm up akazunguka uwanja akaenda nyuma ya goli la Arsenal na akaonekana kutoa ujumbe kwa goalkeeper wa Arsenal. Mara baada ya muda mfupi mpira ulipotoka, goalkeeper wa Arsenal akakaa chini kama kwamba ameumia. Binafsi naamini ile ilikuwa ni mbinu, na tutazungumza kwa nini alikaa chini na ujumbe gani tunaamini alipewa goalkeeper yule. Kwa hiyo ni mara moja Arsenal wamefanya hivyo kwa lengo la sio kupoteza muda, lakini ilikuwa wana communicate message, kwa sababu baada ya kukaa chini kwa goalkeeper na kuitwa mtabibu kwenda kushughulika na jeraha pengine la bandia la goalkeeper, wachezaji wa Arsenal walimzunguka Arteta na Arteta alitoa ujumbe ambao ulionekana ujumbe ambao ulibadilisha formation kuanzia pale, na tutazungumza mabadiliko ya formation tutakapokuja kuyazungumza tena kwa mara ya pili magoli ya mechi dhidi ya Manchester City, lakini katika mtazamo tofauti kutokana na taarifa mpya tulizozipata through observation na media nyingine. Kwa hiyo Kweli hilo tunakiri kwamba ile ilikuwa mbinu, lakini je, if this is dark art, hivi Arsenal ndio timu pekee duniani kuwahi kufanya jambo hili? Arsenal ilikuwa na take time kwenye kurusha. Ni kweli Arsenal ina take time kwenye kurusha, sio tu kwenye mechi dhidi ya Manchester City. Arsenal wana take time kwenye each and every set play ili ku attain maximum precision, ili kuhakikisha wanazitumia vizuri set play zile. Mara kadhaa Arsenal wamefunga magoli kutoka kwenye mpira wa kurushwa, kutoka kwenye free kick, kutoka kwenye kona. Tunaongoza kwa magoli ya set play. Kwa hiyo ni suala la precision. Kama na kuna time wasting again. Je, Arsenal ndio timu pekee ulimwenguni kutumia time wasting wanapokuwa wanaongoza katika mechi ngumu? Jibu ni kwamba Manchester United wameshafanya hilo, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Arsenal tumeshafanya hivyo, Manchester City wameshafanya hivyo, na timu nyingine zote. Liverpool wameshafanya hivyo, Chelsea wameshafanya hivyo. Hii ni culture katika football. Huu ni utamaduni katika soka, kupoteza muda unapokuwa unaongoza katika mechi ngumu, katika mechi ambazo ziko very tight, ni utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini Arsenal inakuwa branded dark art na lote limetokea wapi? Hili limeanzishwa na Manchester City. Manchester City imejaribu kucontrol narrative. Walichofanya Manchester City mara baada ya mechi, wachezaji kadhaa wa Manchester City akiwemo John Stones, Ilkay Gundogan pamoja Bernardo Silva na wengine, wachezaji wanafika watano, walitoka wote na kuanza kulalamika kwenye media kwamba Arsenal inatumia mbinu chafu kwenye mechi dhidi yao. Well, hii si mara ya kwanza. Tulipotoka nao sare mwaka jana walilalamika kama hivyo pia, lakini safari hii wame intensify malalamiko yao. Sasa media imerespond. Badala ya media kuliangalia hili kama ni kweli au si kweli, media ilichofanya imekwenda kuchambua yale ambayo watayapata kama ni machafu ya Arsenal. Mathalan, katika suala la upotezaji wa muda, BBC Sport wametoa takwimu ili kuthibitisha hili, lakini wamedanganya umma. Kwa wastani wameweka kwa takwimu walizozitoa, ambapo source waliotumia ni Opta, wameonyesha kwamba kwa wastani Arsenal inapoteza, original source inaonyesha kwamba kwa wastani Arsenal inapoteza sekunde 33.5 katika matukio mbalimbali. Lakini ya pili au ya kwanza ambayo wamefungana ni Aston Villa, nayo inatumia sekunde 33.5. Kwa hiyo kuna tie hapa baina ya Arsenal na Aston Villa. Sasa viko vigezo vingine vya kuangalia upotezaji wa muda. Kigezo cha pili ni jumla ya sekunde zilizopotezwa so far msimu huu. Arsenal imepoteza sekunde 6300 hivi. Katika tebo ile ya jumla ya sekunde zilizopotezwa inaongozwa na Aston Villa ambayo imepoteza zaidi ya sekunde 7000. Arsenal imepoteza sekunde 6000 na ni ya 10 katika kupoteza muda mwingi katika ligi. Kuna timu 9 zaidi ya juu ya Arsenal zimepoteza muda mwingi zaidi ya Arsenal, lakini Arsenal ndio inatumia dark art ya kupoteza muda. DarkArtMyFoot. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba narrative imekuwa controlled na media ina respond kuthibitisha narrative ya uongo. Arsenal ni timu ambayo inacheza mpira unaoburudisha kwenye macho. Hamna mtu anaweza kubisha. One of the best passing team, wanafunga fantastic goal. Technical setup ya Arsenal, ukichagua timu mbili au tatu kwenye Premier League huwezi kuiacha Arsenal. Why would you brand Arsenal kwamba ni timu inatumia dark art? Manchester City hawakutaka mazungumzo yawe wao wamefeli kuifunga timu iliyokuwa na wachezaji 10 tu uwanjani kwa muda wa dakika 55. Wamedivert discussion kwamba bana Arsenal Mechi ya 4 mfululizo Manchester City inashindwa kuifunga Arsenal, 2 suluhu, moja Arsenal wameifunga City kwa penalty na moja iliyochezwa Emirates wamekula rungu 1-0. Hilo ndio walitaka kuliepusha, na media imerespond, ina focus katika kuishutumu Arsenal kwamba ni timu yenye mchezo mchafu. Mchezo mchafu ambao kama tutauzungumzia ni culture katika football. Mathalan, mchezaji wa kwanza kujiroll na kujifanya kaumia kwenye mechi ile alikuwa Rodri. Mpira ulipoanza tu wakagongana vifua pamoja na mshambuliaji wa Arsenal Kai Havertz. Rodri akajiangusha na kujifanya kukaumia. Huu ni utamaduni kwenye mpira, wanafanya wachezaji day in day out ili kupoteza muda, ili kujaribu kumconvince referee kwamba ile fauli ilikuwa kubwa ili mchezaji aliyefanya apewe kadi na mambo kama hayo. Tunaona asubuhi na nani miaka kadhaa iliyopita, timu gani ilikuwa ndio mabingwa wa kujiangusha na kuroll over? Oh, Barcelona. Meneja alikuwa nani? Pep Guardiola. Hatujasahau bwana. Neymar ndo alikuwa mchezaji anaongoza kwa kujibiringisha uwanjani anapoguswa na kujifanya kama kwamba roho inataka kumtoka kwa maumivu, kumbe anataka mwenzio apewe kadi. Kwa hiyo dark art master wake ni Guardiola. Na kama kweli Arsenal ni masters wa dark art, kocha wa Arsenal amejifundisha ukocha kwa nani? Kocha wa Arsenal alikuwa ni msaidizi wa kocha Manchester City miaka 3. Amejifundisha kazi ya umeneja kutoka kwa Pep Guardiola. Kwa hiyo master kapitwa na mwanafunzi. Kama swala ni la dark art, amejifundisha dark art bila shaka kutoka kwa Pep Guardiola. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wametaka kudivert story na media imetaka kuentertain, kupata views, kupata utazamaji, kupata usomaji wa hali ya juu. Ilikuwa ni interesting topic, na kweli ukiangalia kwenye social media leo, ukiandika dark art, hit zote zitakazokuja zitakuwa zinahusiana na Arsenal kutokana na uongo. Mchezaji kama Paul Scholes katika kipindi walichoandaa amewaita Arsenal cheaters. Paul Scholes amesahau kwamba yeye alikuwemo kwenye mechi ambayo walicheza rafu kupita kiasi ili kuizuia Arsenal kushinda mechi ya 50. Wayne Rooney akadive, ndio wakapata penalty ya uongo, ndio wakapata ushindi na kuzuia unbeaten run ya ile Arsenal Invincible. Bado tunakumbuka yeye akiwa uwanjani na mmoja katika mchezaji aliocheza rafu nyingi siku ile. Leo anasimama anawaita Arsenal cheaters. Ni chuki tu na hawataki kujadili ya kweli. Sasa sisi katika Ganaz Media tutajadili yaliyo ya kweli. Kwa hiyo hilo ndio jambo la mwisho tulilotaka kulizungumza katika kipindi chetu cha leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Mani Mohammed, tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.